Located off the coast of East Africa in the Indian Ocean, Zanzibar takes advantage of the ocean, its shores and its vast maritime resources to boost the country's economic transformation. The number of international tourists has grown over the past years. Zanzibar will continue to grow, be one of the best tourist destinations in the Indian Ocean, offering upmarket and high-quality product that includes safaris. An economic transformation journey will soon commence and be driven by the development of a new modern multi-purpose port at Mangapwani and a redevelopment of Malindi Port into a vibrant tourist port, attracting investments, trade, and leading to the creation of jobs for Zanzibari youth. Malindi Port will be redeveloped into a modern tourist port with world-class facilities for cruise ships and ferry terminals, marina for private leisure boats, parking facilities, and other attractions such as restaurants and shops. The tourist port will spur economic growth and create new employment for Zanzibaris for many years to come. The Mangapwani Port and Industrial Hub will spread over 3 million square meters in its first phase, with additional 1.5 million square meters in its second phase. The multi-purpose port will include cargo handling and storage facilities for containers, dry and wet bulk, and general cargo, a fish landing section with cold storage and packing facilities, a ship repair yard with workshops, a dedicated space for the energy sector, a power plant and data center supported by an industrial business park. The port will ultimately reach a final cargo capacity of 1 million TEUs, equivalent to 10 million tons per year, serving the needs of Zanzibar, Tanzania, and transshipment to other countries. It will be the heartland of Zanzibar and the prime area of diverse industries such as pharmaceutical, high-tech manufacturing, processing of fruits, spices, seaweed, fish and other local produce. Businesses inside the port and industrial hub will be supported by modern warehouse facilities. The port and industrial hub will provide a truly stable and cost-effective environment with transparent regulations attracting further foreign investments.
Kwa mujibu wa hati hiyo ya maelewano, bandari hiyo inatarajiwa kujumuisha bandari tofauti ikiwemo bandari ya makontena na mizigo mchanganyiko, bandari itakayohudumia meli za uvuvi, bandari ya mafuta na gesi, bandari ya kuhudumia mafuta na gesi asilia, chelezo pamoja na mji wa kisasa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshuhudia utiaji saini huo uliofanyika Ikulu jijini Zanzibar kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, aliyesaini hati hiyo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amur Hamil Bakari, na kwa upande wa Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman aliyesaini ni meneja mkuu wa kampuni hiyo Sheikh Mohammed Al-Tuqi ambaye ameongoza ujumbe kutoka mamlaka hiyo ya Oman.
Mara tu baada ya utiaji saini wa hati hiyo ya maelewano, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa safari ya kuijenga Zanzibar imeanza.
Ni mategemeo yangu kwamba sasa tumeanza safari yetu ya maendeleo, na moja ya miradi ya kwanza kabisa kwa serikali ya awamu ya 8 utakuwa ni huu.
Aidha, amesema kuwa shughuli zote za biashara zikiwemo za usafiri na usafirishaji zitahamia Mangapwani na eneo la Malindi litabadilika, ambapo pia utalii wa Mji Mkongwe nao utabadilika.
Mandhari ya pale itabadilika kabisa, na kwa maana hiyo utalii wa Mji Mkongwe wote utabadilika kabisa. Ni mategemeo yetu kwamba mambo haya yatafanyika kwa haraka tunayokusudia, na kwamba Zanzibar sasa itakuwa ni kitovu si cha biashara peke yake bali utalii pia.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji ya Oman, Sheikh Mohamed Al-Tuqi, ameeleza azma ya mamlaka hiyo kushirikiana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza mpango huo.
We need speed, and we will be pushed from the president's side, I'm sure, from the minister's side, and from our own leadership. So we'll have to make some sacrifices and late night working in the next few weeks to get this thing off the ground.
Mapema, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kasim Ali amesema kuwa ujenzi wa bandari unaotarajiwa kufanyika Mangapwani Bumbwini ni moja ya dhana sahihi ya kuimarisha uwekezaji na hatimaye kuleta matokeo bora kwa wananchi wa Zanzibar.
Ujenzi wa bandari uliotarajiwa kufanyika Mangapwani Bumbwini ni moja ya dhana sahihi ya kuimarisha uwekezaji na hatimaye kuleta matokeo bora kwa wananchi wa Zanzibar.